Ndugu wapendwa, amani iwe nanyi. Siku ya leo tutakwenda kuangazia kuhusu kusudi la kanisa. Mambo yote aliyoyafanya Mungu hapa duniani, kila kitu alichokiumba, alikiumba kwa kusudi maalum. Na kabla ya Mungu kuumba kila kitu hapa duniani au kuumba kila kitu iwe ni duniani au mbinguni, alikifanya kwa makusudi aliyokuwa nayo tangu zamani. Tunaposoma kitabu cha Mwanzo tunaona pale Mungu yupo katika utendaji kazi wake. Mungu anaoneshwa akiwa anaumba mambo ya hapa duniani. Lakini kabla ya hayo yote, Mungu hakuanza kuja moja kwa moja, hakushtukia moja kwa moja kuanza tendo hilo la uumbaji. Bali alianza kwanza kuwa na wazo ndani yake, alafu baada ya hilo wazo kulipata ndipo akaja kuanza tendo la uumbaji. Katika lugha ya Kiebrania inasema Bereshit bara Elohim. Yaani hapo mwanzo kwa Kiswahili Mungu aliumba mbingu na dunia. Sasa hilo neno Bereshit ambalo kwa Kiswahili lililetwa hapo mwanzo, kwa lugha nyingine tungeweza kusema kwanza. Kwa hiyo kitendo ambacho Mungu alianza nacho ilikuwa ni kuumba mbingu na dunia. Hiyo neno kwanza inaweza ikatufanya tufikiri ya kwamba Mungu alikuwa na mpango wa kufanya mambo mengi, lakini alianza na hicho. Kwa hivyo Mungu kabla ya kuumba mambo yote hapa duniani, ndani yake kwanza alikuwa na wazo, alikuwa na mpango. Alafu baada ya kuwa na hilo wazo akajiuliza kwa nini, lengo sasa. Baada ya kupata lengo na kujua wazo, ndipo baadaye akaingia katika utendaji kazi wake. Ni kama kila mtu au kila kitu ambacho tunatengeneza, kabla ya kutengeneza kitu chochote au ya kufanya kitu chochote, ndani kwanza tunakuwa na lile wazo, kwa nini nifanye kitu hiki? Baada ya kupata lile wazo kwa nini, ndipo mtu hasa anajiuliza kwa jinsi gani nitatengeneza kitu hicho. Kwa hivyo inatangulia wazo kwa nini, alafu inatangulia jinsi gani, namna ya kufanya hicho kitu. Mungu naye alipotaka kuumba dunia, ndani yake kwanza kulikuwa na wazo, kwa nini nifanye kitu hicho? Baadaye akaja sasa kujiuliza kwa jinsi gani. Baada ya kupata hayo yote ndipo akaingia sasa katika utendaji. Baada ya kupata wazo kwa nini afanye hivyo, na baada ya kupata kwa jinsi gani atafanya mambo hayo. Unaweza ukajiuliza, je, Mungu hajui kila kitu tangu mwanzo? Je, Mungu si ni mweza wa yote? Kwa nini afikirie kwanza? Kwa nini afanye hivi na kwa nini afanye hivyo? Wamoja wanaweza wakafikiri hivi ya kwamba kitabu cha Mwanzo kinapokuja kutuonyesha Mungu anaumba, alafu Mungu akasema na kikakuwa. Wengine wanafikiri ya kwamba ilikuwa tu hivyo, Mungu alijistukia na akaanza kusema moja kwa moja na vinakuwa. Hapana, ulikuwa ni mpango mzima ambao Mungu alikuwa nao tangu zamani na alipangilia iwe hivyo. Ikiwa haikuwa hivyo, kwa nini asubiri hadi siku sita ndo afanye vitu hivyo vyote? Angeweza tu kusema siku moja vitu viwe na vikawa, lakini alienda na mpango ambao ulikuwa nao tangu hapo zamani, siku baada ya siku. Angeweza kusema kwa siku moja vitu vyote na viwe na vikawa, lakini hiyo inatuonyesha ya kwamba Mungu alikuwa kwanza na mpango huo tangu zamani ndani yake. Na alipokuwa anaumba kitu kimoja baada ya kingine, alikuwa anaenda kuchunguza wazo lake ambayo ni torati yake aliyokuwa nayo, wazo lake alilokuwa nalo tangu zamani. Ni kama vile mtu anapotengeneza nyumba, unakuwa kwanza unatengeneza ramani ya jinsi utakavyoijenga nyumba hiyo. Na kila mara unapokuwa unatengeneza nyumba, unarudi kuangalia ramani, ni jinsi gani nitafanya hiki, ni jinsi gani nitafanya hiki. Kwa hiyo ile ramani ambayo ulitengeneza, tuseme ni kwamba nyumba ilikuwa tangu zamani hata kabla ya kutokea. Kwa hiyo ilikuwa tayari ndani yako na ulikuwa tayari umeshajua jinsi gani itakuwa kabla hata ya kutokea. Ndio maana Paulo anasema kitu hichi katika Waefeso sura ya kwanza pale anasema Mungu alituchagua kabla ya kuweka misingi ya dunia. Ina maana sisi tulikuwa ndani ya mawazo ya Mungu kabla hata ya yeye kuumba dunia. Ndio maana hii inatuonyesha ya kwamba kabla ya Mungu kuumba kila kitu, kila kitu tayari kilikuwepo, kwa sababu kilikuwa ndani ya wazo lake kabla ya kitu hicho kutokea. Kama ilivyo kwetu sisi, tunapotaka kutengeneza kitu, kitu kile kinakuwa kabla ya kutokea kwa nje. Kwa hiyo kinakuwa ndani ya mawazo yetu kabla ya kutokea kwa nje. Ndio maana Paulo naye anasema Mungu alituchagua kabla ya kuweka misingi ya ulimwengu, kwa maana ya kwamba tulikuwa ndani ya mawazo ya Mungu, alikuwa ameshafikiria kitu hicho kabla ya kukifanya kitu hicho. Kwa hivyo kinachotangulia ni wazo, alafu baadaye kwa nini kitu hicho nikifanye. Baada ya kuona hayo mambo mawili, ndipo Inakuja katika utendaji. Sasa Mungu alipotaka kuumba kila kitu ilikuwa ni hivyo pia. Wazo lilikuja, kwa nini, kwa jinsi gani, alafu baadaye akaingia katika utendaji kazi wake. Kwenye kitabu cha Mathayo sura ile ya 16 mstari wa 16, Yesu anawaambia wanafunzi wake maneno haya. Mathayo 16 mstari wa 16, Yesu anasema, Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya mbinguni haitalishinda. Hapa Yesu anasema juu ya mwamba huu, yani juu ya ufunuo ambao Petro aliupata kwamba Yesu ni Kristo. Juu ya ufunuo huo Yesu atalijenga kanisa. Sasa anasema nitalijenga kanisa, maana yake ni kitu ambacho ni cha huko mbeleni, lakini kilikuwa tayari ndani ya wazo lake ya kwamba atajenga kanisa lake, lakini atakuja akifanya huko mbeleni. Sasa kanisa pia lilipowekwa kulikuwa na lengo au na kusudi ya kuliweka kanisa au kulitengeneza kanisa. Kulikuwa na kusudi maalum ya Mungu kufanya kitu hicho. Ndio maana leo tunaangalia ni kusudi gani ambalo Mungu alifanya kanisa au alitengeneza kanisa. Tunapoongelea kanisa hatuongelei majengo, tunaongea kuhusu jumuiya ya watu au jumuiya ya wanaoamini, watu ambao wanaamini. Sasa Mungu alipotengeneza pia kanisa alikuwa na kusudi maalum alilokuwa nalo ndani yake tangu zamani. Kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 3 mstari wa 10, Biblia habari njema inasema hivi: kusudi sasa kwa njia ya kanisa wakuu na enzi wa mbingu. Narudilia, kusudi sasa kwa njia ya kanisa wakuu wa enzi wa mbinguni wapate kutambua hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi. Mungu alifanya jambo hili kufuatana na azimio lake la milele ambalo amelifanya kwa njia ya Kristo Yesu Bwana wetu. Mstari wa 11 inasema Mungu alifanya jambo hili kufuatana na azimio lake la milele. Kwa hiyo tangu milele, kabla ya Mungu kutimiza kitu hicho, alikuwa tayari ameazimia kufanya kitu hicho. Kwa hiyo kilikuwa ndani ya wazo lake tangu milele. Sasa ni nini kitu hicho? Anasema kusudi sasa kwa njia ya kanisa wakuu na wenye enzi wa mbinguni wapate kutambua hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi. Kusudi la Mungu kutengeneza kanisa au kutengeneza watu waaminio ni ili hekima yake ipate kutambulika. Hilo ndio kusudi kuu ya Mungu kutengeneza kanisa. Kwa hiyo kanisa limetengenezwa ili lifunue au litangaze hekima ya Mungu ambayo Mungu alikuwa ameificha tangu zamani. Kina Isaya, kina Yeremia na manabii wengine waliotangulia hawakuweza kutambua kitu hichi kwa undani zaidi, lakini walikuwa wanatuambia kitu ambacho Mungu atakifanya katika siku za mbeleni, ila hawakutambua kwa undani zaidi kitu hichi. Na tutaona ni kitu gani ambacho Mungu alikusudia na ni kwa njia gani kanisa litafunua hekima ya Mungu. Sasa hapa anasema kusudi wakuu na wenye enzi wa mbinguni. Kwa hivyo hapa anaongelea malaika, ni kwamba kanisa limewekwa ili kwa njia ya kanisa malaika wa mbinguni waweze kuitambua hekima kuu ya Mungu. Kwa hiyo kanisa hatukuwekwa hapa ili kuanza kuja kuonesha mambo yetu binafsi. Kanisa halikuwekwa ili kuanza kuja kujitambulisha wao binafsi. Hapana. Kanisa liliwekwa na Mungu ili kwa njia yake liweze kuionyesha hekima ya Mungu mbele ya malaika wa mbinguni. Hilo ndilo kusudi ambalo Mungu aliifanya kanisa. Sasa hii hekima ya Mungu ni gani? Waefeso sura ya kwanza mstari wa 9 na wa 10 nasema Mungu alitekeleza kile alichonuia, akatujulisha mpango wake uliofichika ambao alikuwa ameazimia kuutekeleza kwa njia ya Kristo. Mpango huo ambao angeutimiza wakati utimiapo ni kukusanya pamoja viumbe vyote, kila kitu mbinguni na duniani chini ya Kristo. Kwa hiyo kanisa kusudi lake tumeona ya kwamba ni kufunua hekima ya Mungu kwa malaika wa mbinguni. Sasa inafunuaje hekima ya Mungu? Ni kwamba Mungu alipangilia aweke viumbe vyote chini ya Yesu Kristo. Na kitu hichi kitatimia, kimetimia kwa ufupi, lakini bado kitatimia kwa wakati unaokuja huko mbeleni. Yaani viumbe vyote vitakuwa chini ya Yesu Kristo. Biblia inasema ya kwamba baada ya viumbe vyote kuwa chini ya Yesu Kristo, baadaye Kristo mwenyewe atajiweka pia chini ya Mungu kwenye Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 27. Lakini hapa tunaona ya kwamba kanisa linafunua hekima ya Mungu kwa njia kwamba viumbe vyote, yani wanadamu wote ambao watamtii Mungu wamewekwa chini ya Kristo. Hiyo ndiyo hekima ya Mungu ambayo aliificha tangu zamani. Sasa lengo lake ni nini? Lengo ni hapa ya kwamba malaika wa kule mbinguni wanapoona viumbe vyote viko chini ya Kristo, wanamtukuza Mungu kwa hekima yake kubwa. Kwa hiyo sisi ni mwangaza wa kuweza kuwafanya malaika wamtukuze Mungu kwa sababu ya hekima yake kubwa. Kwa hiyo kanisa halikuitwa ili kuanza kujionesha onesha na kufanya mambo mengine ya ajabu. Hatukuitwa ili tuwe matajiri kwa mambo ya duniani. Hapana, japo hiyo tunaweza tukawa pia. Lakini lengo la Mungu kutuita sisi na kutukusanya ni ili tuweze kuifunua hekima yake ambayo imefichika tangu zamani. Kwa hiyo malaika wanapotuona sisi tunakuwa chini ya Yesu Kristo, wanapoona jinsi Mungu ametuweka chini ya Yesu Kristo, wanamtukuza Mungu na kusema wewe ni mkuu na ni mwenye hekima sana. Ndiyo lengo la sisi kuitwa. Unapojua lengo la wewe kuitwa, hauwezi ukahangaika katika kwenda kwenye mambo mengine. Sisi tumeitwa ili kuifunua hekima ya Mungu, na hiyo hekima ya Mungu inafanya malaika wamtukuze Mungu kwa njia yetu sisi. Tunapojua hili, nini tunatakiwa kufanya? Tunachotakiwa kufanya ni hichi, ni kuendelea kumtii Kristo na kuwa chini yake. Kumbuka maandiko yanasema ya kwamba Kristo ndiye kichwa cha kanisa. Maana yake Kristo tayari ni kiongozi wetu sisi, lakini maandiko yalisema viumbe vyote vya mbinguni na duniani vitawekwa chini ya nani? Chini ya Kristo. Kwa hivyo tukumbuke siku zote ni hivi, maandiko yanasema kwenye Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa 3 inasema kichwa cha kila mwanamke ni mwanaume, kichwa cha kila mwanaume ni Kristo, na kichwa cha Kristo ni Mungu. Kwa hivyo imeikaa hapa mwanaume, hapo inaongelea katika ndoa. Tunapoenda katika njia ya kanisa ni hivyo hivyo, kuna kanisa, kuna Kristo, kisha baadaye kuna Mungu. Kwa hivyo Kristo anakuwa chini ya Mungu na kanisa linakuwa chini ya Kristo. Maana yake ni kwamba Mungu ataweka vitu vyote chini ya Kristo, mwisho wa yote Kristo naye atajiweka chini ya Mungu. Hiyo ndiyo hekima ya Mungu ambayo ameificha tangu zamani na amekuja kuifunua kwa njia yetu sisi kanisa. Kwa hivyo sisi tumeitwa ili tuifunue hekima ya Mungu ambayo Mungu ameificha tangu zamani. Je, kitu hichi kinaweza kikatusaidia sisi kitu gani? Kinatusaidia katika njia hii. Mungu ambaye tunamwabudu ametuumba sisi kwa mpango wake maalum. Tunatakiwa tujue mpango wa yeye kutuumba sisi. Na tunapojua mpango wa yeye kutuumba sisi, tunajua ni kitu gani ambacho kinatupasa sisi kukifanya. Na tunapojua yanayotupasa kufanya, tunajua ni kitu gani ambacho Mungu anasubiri kutoka kwetu. Wengine wanahisi hivi ya kwamba Mungu hana upendo. Wanafikiri ya kwamba Mungu ni anapendelea baadhi ya watu na anachukia wengine, lakini hii ni kinyume kabisa. Mungu alipoumba kila kitu tayari alikuwa na mpango wake wa kufanya kitu kile. Na sisi tunaweza tukajiunga katika jumuiya ya waaminio ili tuweze kuifunua hekima ya Mungu mbele ya malaika. Tunapojiunga na kuikaa chini ya Yesu Kristo, tayari tunafanya malaika kule mbinguni wamtukuze Mungu. Kwa hivyo sisi tunapomtii Yesu Kristo na kuwa chini yake, malaika wanaona vile na kujua ya kwamba Mungu ni mkuu, kwa sababu kitu hicho ni yeye aliyekipangilia tangu zamani. Kwa hivyo tangu zamani unapoona ndani ya maandiko Paulo anasema sehemu fulani, Kristo alichinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia, kanisa lilikuwa tangu kuweka misingi ya dunia. Maana yake ni kwamba ndani ya mawazo ya Mungu mpango huo ulikuwa tangu zamani. Hivyo lazima tujiunge na Yesu Kristo, lazima tuungane naye na kujiweka chini yake, ili malaika kule mbinguni waweze kumtukuza Mungu kwa sababu ya hekima yake kuu. Kumbuka hili ya kwamba kanisa limeitwa kwa kusudi hilo. Lakini leo kwa sababu kanisa limesahau kusudi lake la kuitwa, kanisa limesahau kwa nini Mungu ameliita, limeenda mbali sana.
Unaona kuna makanisa ambao wachungaji kwa wachungaji wanakosana. Unaona ndani ya makanisa watu wanagombania vyeo. Hatukuitwa kwa kusudi hilo. Hatukuitwa ili tuanze kugombania vyeo. Hatukuitwa ili kuanza kuonesha ya kwamba sisi ndio wenye ujuzi mwingi sana. Sikia hicho. Kuna vitu ambavyo tunapovijua havitusaidii sisi kukosa kwenda katika ufalme wa Mungu. Hapana. Na ufalme wa Mungu haupimwi kwa sababu ya wingi wa ujuzi wa mtu. Hapana. Siku moja Yesu aliulizwa na mtu mmoja, akamuuliza, mwalimu mwema, nifanye kitu gani ili niingie katika ufalme wa Mungu? Yesu alimwambia kitu rahisi, fuata sheria za Mungu au fuata amri za Mungu. Kwa hivyo kinachotufanya sisi tuingie katika ufalme wa Mungu ni kutii amri za Mungu na imani kwa Yesu. Basi ufalme wa Mungu hatuingii kwa sababu ya kuwa na ujuzi wa mambo mengi. Hapana. Kama kuna wengine wanafikiria kwamba unapojua vitu vingi ndo kibali cha wewe kuwa mkubwa sana katika ufalme wa Mungu. Hapana. Kinachotufanya sisi tuwe wakubwa katika ufalme wa Mungu ni pale tunaposhika sheria za Mungu. Sasa kanisa hatukuitwa ili kuanza kuingia kwenye kufanya mashindano. Hapana, tumeitwa ili tuifunue hekima ya Mungu kwa kujiweka chini ya Yesu Kristo. Ndiyo kusudi la sisi kuitwa. Tunapojua hili na tulitekeleze hili kwa kujiweka chini ya Kristo, ili malaika kule mbinguni waweze kujua ni kitu gani Mungu alikiazimia tangu kuwekwa misingi ya dunia. Mungu akusaidie na Mungu awe pamoja nawe.